Ebana vituko Swahilini, mbwa kala mbwa ndo maana yake, yani Harmonize kala mbwa. Ni noma sana. Ya, ukija kucheki mtandaoni saizi headline iliyoshika kichwa cha habari na ambayo itasumbua kwa siku ya Jumanne na wiki nzima ni headline kati ya Harmonize na Official Alikiba. Tunajua Harmonize ndiye aliyefanya janja janja, aliyepita chini kwa chini na kuwachukua wasanii wawili wa King Music, inaongelea Cheed na Killy, na hicho kitu kimepelekea sana Watanzania wengi kubaki na bumbuazi au kupigwa bumbuazi kutokana na kitu ambacho ameifanya Harmonize. Watu wengi, nimepata comment kwa shabiki mmoja anayefahamika kama Baharia, anasema Harmonize anakoelekea anapotea kwa sababu anafanya mambo kwa haraka bila kujifikiria. Yeah, ni just comment. Kama nawe utakuwa na comment yako, comment hapo chini ili kuangalia vipi Harmonize anafanya fresh au anafanya vibaya, basi usisahau kutupisha comment yako. Yeah, kuachana na hayo mambo, kwanza Harmonize baada ya kuwatambulisha Killy na Official Cheed rasmi pale Konde Gang, ameongea na maneno mengi kwa kusema kwamba ameifanya hivyo kwa sababu anataka kusaidia familia za au wakina Cheed na Killy. Yani inamaanisha kwamba Alikiba alikuwa anashindwa kumsaidia Killy na Cheed kuzisaidia familia zao, ndio inavyoonyesha kwa Harmonize mpaka anakuja kusema hivyo, inaonyesha kwamba Alikiba alikuwa anashindwa kutoa msaada kwenye familia za Official Killy na Cheed. Kwa hiyo wameingia pale Konde Gang, basi inaonyesha mambo yataenda sawa, lakini Alikiba kama tunavyojua ni mtu wa kimya sana, na hili swali ambalo atakuja kuulizwa kwa umelichukuliaje, Official Alikiba atapokuja kulijibu hili swali, najua hatalijibu direct, kwa sababu hata kipindi cha nyuma ambacho walikuwa wanamuuliza kwa nini unamchukia Harmonize, Alikiba alikuwa anasema basi mtakuja kujionea wenyewe. Kama tunavyomjua Alikiba ni mtu ambaye anajiboge kwa masiala masiala, lakini vitu vyake waga vinakuja kutokea kweli, na anahisi swala la penseli na lenyewe tutakuja kuliona suni kutoka kwa Diamond Platnumz, alikuwa anafanya nini mpaka Alikiba alisema vile, na Harmonize ndo amekuja kudhihirisha ukweli, na Harmonize amekuja kutetemesha Diamond Platnumz na lebo yake ya Wasafi, kwa sababu amekuja ku overtaking over, kwa sababu amechukua wasanii ambao wana mikito mizuri. Kwa Konde Gang itakuja kuwa kwa kasi sana na itakuja kuwa kubwa inshallah, lakini Harmonize kama amejipanga basi ata take over the game, lakini kama hajajipanga ata down over the game. We out, Masesyo Online TV.